Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika mkoa wa Manyara katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya wenyeji ambao ni FOUNTAIN GATE, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Tunashuhudia bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba liliweza kufungwa katika kipindi cha pili dakika 58, ambapo LADACK Chasambi aliweza kuchezwa faulo, lakini Jean Charles Ahoua akaweza kuanzisha mpira haraka haraka na kumpasia LADACK Chasambi, kisha LADACK Chasambi akatengeneza bao la kwanza kwa Leonel Christian Ateba Mbida na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Lakini Simba wakaendelea kulisakama lango la FOUNTAIN GATE, lakini isivyo bahati katika dakika ya 75 mchezaji ambaye alitengeneza bao la kwanza LADACK Chasambi ndiye ambaye alienda kujifunga katika mchezo ambao Simba wanadondosha alama mbili wakiwa ugenini, kwa sababu LADACK Chasambi alipewa mpira na mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza, lakini yeye malengo yake ni kumrudishia golikipa Musa Kamara Pinpin. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo mchezaji huyu alipiga mpira ule, aliupiga kwa nguvu kama anapiga cross, huku Musa Kamara Pinpin akiwa ametoka eneo lake la goli. Lakini ndio hivyo, jitihada za Musa Kamara Pinpin kujaribu kuokoa mpira usiingie wavuni, lakini hazikuzaa matunda. Hatimaye mpira ukaingia wavuni na kufanya Simba kudondosha alama mbili katika mchezo muhimu ambao Simba walikuwa wakihitaji alama tatu, kwa sababu ukiangalia mara baada ya Simba kudondosha alama mbili, kwa sasa wameshuka kutoka katika kuongoza ligi na kukamata nafasi ya pili. Simba wakiwa wamecheza michezo 17, wameshinda michezo 14, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, wakiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Lakini kinara ni Young Africans ambaye amecheza mechi 17 akishinda mechi 15, akipoteza mechi mbili akiwa na alama 45. Kwa hiyo tunaona kutokana na makosa ambayo amefanywa na LADACK Chasambi yamepelekea Simba kuweza kushuka katika nafasi ya pili. Sasa mara baada ya hili kujiri, watu wengi, mashabiki wengi wa Simba kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakimdhihaki LADACK Chasambi, wengine wakimfariji kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Mbona hata Che Malone Fondoh kuna wakati amefanya makosa na kuigharimu Simba Sports Club. Ukiangalia hata golikipa Musa Kamara Pinpin naye pia ashafanya uzembe kwenye mechi na Coastal na kuigharimu Simba, lakini kwa bahati mbaya kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji huyu LADACK Chasambi, ni mechi ambayo ilikuwa na maamuzi. Sasa mara baada ya hili kutokea, basi watu wengi wanatamani kusikia nini ambacho mchezaji huyu LADACK Chasambi anakwenda kukisema. Cha kwanza, mara baada ya mpira kumalizika na Simba kudondosha alama mbili, LADACK Chasambi alionekana kulia kweli wakati akiwa anakwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, na mpaka ikapelekea kupelekwa na wachezaji wenzake na viongozi wa klabu ya soka Simba, kwa sababu kosa lake ndilo ambalo limeifanya Simba kudondosha alama mbili. Na ikumbukwe mchezaji huyu kuna interview moja alishia kuisema na kusema kwamba anamkubali sana Max Nzengeli, pia jinsi ambavyo mchezaji huyu anacheza. Kwa hiyo watu wengi wakaletisha kwamba ana mapenzi na klabu ya soka Yanga. Sasa mchezaji LADACK Chasambi ameweza kutoka hadharani na kujibu kwa kitendo ambacho ameikosti klabu ya soka ya Simba. LADACK Chasambi anasemaje? Cha kwanza ameweza kufunguka maneno ya kuumiza kweli kweli, anasema hivi: kwanza napenda kuomba msamaha kwa kujifunga leo. Haikuwa dhamira yangu kujifunga. Hakika katika siku ambayo nimepitia maumivu makali katika historia yangu ya kucheza mpira ni leo, na kunipelekea mpaka kutoa machozi. Mimi ni mchezaji napambana kwa ajili ya timu yangu Simba Sports Club, naipenda sana Simba Sports Club. Naomba sana mnisamee mashabiki, viongozi, naahidi kufanya vizuri na kutokurudia makosa, kwa sababu malengo yetu msimu huu ni makubwa, kurudisha furaha ya mashabiki na viongozi, hata sisi wachezaji, ambayo imepotea kwa muda mrefu. Naombeni sana msamaha mashabiki wangu, viongozi, benchi la ufundi, nawapenda sana. Huyo ni LADACK Chasambi akijitokeza hadharani na kuomba msamaha kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika mchezo wao dhidi ya FOUNTAIN GATE, kwa sababu ulikuwa ni mchezo muhimu ambao Simba walikuwa wakisaka alama tatu muhimu zingewafanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ndio hivyo Simba kwa sasa wanaanza kumwombea Yanga mabaya ili waweze kurejea kileleni, ama wao washinde mechi zao na wakutana na Yanga aweze kumfunga. Bwana, kwa kile ambacho amekisema LADACK CHASAMBI, unao nafasi ya kwenda kumjibu. Je, umemsamehe ama una nini cha kutoa maoni yako? Toa maoni katika comment hapo na tutakuja kuyasoma.